Na wakati fulani jini anaweza kufanya jambo alimradi tu amtie katika shirki na kufuru mwanadamu. Kwa ilivyokuja katika riwaya, Kaddam Ibn Abi Sa'ib al-Ansari anasema kharajtu ma'a abi min al-madinati fi haja, nilitoka pamoja na baba yangu kutoka Madina, fi hajatin, kwa sababu ya haja fulani. Wadhalika awwalu ma dhukira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi Makkah, na hilo ndio lilikuwa ndio mwanzo alipotajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Makka, kipindi ambacho Mtume salama ndo anapewa utume. Faawana limabitu ila ra'i, ukatufikia sisi muda wa kulala, ni usiku, ule muda wa usiku ukatufikia sisi kwa mchungaji fulani, mchunga mbuzi fulani, mchunga mbuzi na kondoo. Wakaomba hifadhi pale, wakalala. Falamma intasafa al-lailu, pindi ilipofika nusu ya usiku, jaa adh-dhi'bu, akaja mbwa mwitu. Fa akhadha hamala, akamchukua mnyama mwenye mimba, akakimbia naye. Fawathaba, akakimbia. Faqala, akasema, yani yule mwenye zizi la wanyama wake, ya amir alwadi jaraka, ya amir alwadi jaraka, akimuita mkubwa wa mashetani, mkubwa wa majini wa bonde lile, ewe amir alwadi, yani kiongozi wa bonde hili, jaraka, sawa, hifadhi yako, nataka kinga yako, hifadhi yako, mnyama wangu amechukuliwa. Ya amir alwadi jaraka, ewe kiongozi wa bonde hili, nataka hifadhi yako. Fa idha munadi la narahu, mara tukamsikia mtu ananadi wala hatumuone usiku. Mbwa mwitu kaja akachukua kama ni mbuzi au kondoo ambaye ana mimba, kakimbia naye. Mwenye wanyama wake anapiga kelele tu, ya amir alwadi jarak. Mara anasema tukamsikia mtu ananadi huko, anasema ya Sarhanu arsilhu, ewe Sarhan, mrudishe huyo mnyama. Fajaa alhamalu yashtaddu hatta dakhala fil ghanam, akaja yule mnyama ambaye mwenye mimba, yashtaddu hatta dakhala fil ghanam, akaja yeye mwenyewe kwa kujitahidi, anakuja mpaka kaingia katika kundi la wanyama. Lam tusibhu kadamatu, haikukumsibu yeye chochote, yani haikumsibu alama, hana alama yoyote kwamba alama ametobolewa sehemu au amekatwa sehemu katika ngozi yake, hana alama yoyote. Wa anzala Allahu ta'ala, na akateremsha Allah subhanahu wa ta'ala aya hii, wa annahu kana rijalun minal insi, hakika mambo yalivyo walikuwa watu katika wanaume, yaudhuna birijali minal jinni, wakitaka kinga, wanataka hifadhi kupitia watu katika majini. Fazaduhum rahaqa, wakawazidishia hofu tu. Kwa jini anaweza kafanya kitu fulani kwa ajili ya kumtia mwanadamu katika shirki, na mtu akaona amefanikiwa katika hilo. Kama hivi ni njia zake tu za kumtia mtu katika shirki, utake hifadhi kwake, kisha anakirudisha kile kitu ambacho amekichukua mwenyewe. Na hivyo ndivyo hufanywa baadhi ya watu. Jini anaweza kumtia mtu maradhi kwa makusudi, kamsababishia mtu maradhi, ili mradi tu aende kwa mganga. Akienda kwa mganga, atambua umerogwa, umefanywa hivi, leta mbuzi. Basi kiletwa mbuzi pale, achinjwe. Basi maadamu ushemchinjia sheitani, yeye anatoka sasa, anakaa pembeni kwa muda fulani, anakuchezea tu. Unajua baada ya miezi 6 mwaka anarudi tena. We utaenda tu kwa mganga kule, mganga atakuagiza mbuzi kwamba huyu jini ili atoke kwenye kiwiliwili chako au tatizo ili liondoke, leta mbuzi. Kwa hiyo utaleta mbuzi, atachinjwa, kisha anatoka. Ifa kama ametoka, baada ya mwaka tena anarudi tena, atakuchezea tu kuingiza katika shirki na hivyo hivyo. Kwa hiyo hii ndio hali ilivyo.